Za mchezo leo.
Tunashukuru.
Unadhani kipi ambacho kilikwamisha kwa ninyi leo kukosa matokeo?
Hakuna kilichokwamisha. Yanga wamestahili kupata matokeo, wamecheza vizuri. Kwa hiyo mtu kubwa ni hilo kwamba wamecheza vizuri, wamestahili kupata matokeo.
Labda mlizidiwa wapi zaidi na Yanga?
Hatujazidiwa sehemu kubwa kwamba wenyewe wamecheza vizuri na wamestahili kupata matokeo. Hatujacheza vizuri ndio maana hatujapata matokeo, hilo ndio kubwa.
Kapama alipata bahati ya kuzungumza nawe kabla ya mchezo na ukasema unaipa 5% pekee, 95 zikienda kwa upande wa Kagera. Imekuwaje shilingi imepinduka kiasi hiki cha kupokea bao 4-0?
Sasa nisingesema timu yangu ni hapa asilimia chache kwa sababu ni timu yangu, na watu wangekomenti vipi kwamba eti na hapa 5% Kagera, Yanga ni wape 95, ingekuwaje yani? Hata wewe ingekuwaje? Hata wewe ungekuwa unafanya kazi usingesema hivyo. Kwa sababu nilikuwa nawapa kwanza wenzangu morali, na sisi tusingeweza kuwapa asilimia zote wao kwa sababu ni mpira miguu. Tunaheshimu kweli Yanga ni timu kubwa, ni timu nzuri, lakini tumepambana kadri ya uwezo wetu. Imeshindikana.
Ni kwamba ilikuwa ni mind game tu kuhakikisha kwamba morali ya timu yako inapanda.
Sio mind game, mpira hauna mind game, yani kama unavyosema. Sisi tuliingia na tulikuja kutafuta matokeo. Imekuja imeshindikana. Wamestahili kupata matokeo. Yeah.
Nasoro, kwa jinsi matokeo yalivyo na nafasi ambayo mpo kwenye ligi, mnadhani mtasalia kwenye ligi?
Kusalia tutasalia. Kwa sababu michezo bado. Ukiangalia mzunguko wa pili ndio umeanza. Kwa hiyo tunaenda kwenye viwanja vya mazoezi, mwalimu nahisi nadhani ameona wapi kwenye makosa, tunaenda kufanyia kazi na sisi wachezaji tutaenda kukaa chini kuambiana kwamba mimi nadhani tunabaki.
Umemtaja hapo mwalimu Mills, huwa anawaambia kitu gani cha kuwatia moyo nyewe kama wachezaji?
Kocha kama kocha lazima aongee kwa kutia moyo na sisi wachezaji tunaambiana, lakini kocha hawezi kuingia kwenda kucheza. Yeye ashafundisha, kazi yake imeishia hapo, sisi ndio tunaingia kwenda kucheza. Basi hakuna anachokiongea zaidi hapo. Hivyo.
Kapama, mchezaji gani leo?